Tarehe 21 Oktoba mwaka 2022 majira ya saa 2:30 usiku iliripotiwa taarifa ya kuzuka kwa moto katika bonde la Karanga lililopo ndani ya hifadhi ya taifa Kilimanjaro KINAPA. Serikali inaendelea kuchunguza chanzo cha moto huo ili kuchukua hatua stahiki. Jitihada za udhibiti wa moto zimefanyika kwa ushirikiano na wadau mbalimbali hadi leo tarehe 3 Novemba 2022. Zoezi la uzimaji linaendelea vyema na moto umethibitiwa kwa kiasi kikubwa katika maeneo korofi. Mheshimiwa Spika, zoezi la uzimaji moto linaendelea vizuri kwa mafanikio makubwa, pamoja na kuwa na changamoto kadhaa ikiwemo upepo mkali ambao ulikuwa mara kwa mara unabadilisha mwelekeo, uwepo wa miinuko mikali na makorongo makubwa, mrundikano wa mboji ambayo huhifadhi moto kwa muda mrefu na uoto wa mimea ya asili aina ya erika ambayo inashika moto kwa urahisi na hivyo kusababisha moto kusambaa kwa kasi. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuwashukuru sana wadau wote ambao wamekuwa bega kwa bega na serikali katika kuhakikisha kuwa moto huo unadhibitiwa. Ninatoa shukrani za pekee kabisa kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania kwa kutoa helikopta 2 na askari 878 kuongeza nguvu katika zoezi la uzimaji moto ambao umedhibitiwa kwenye maeneo mengi. Mheshimiwa Spika, wakati wa zoezi la uzimaji moto kwenye bonde la Karanga linaendelea, matukio mengine ya moto yaliyobainika ndani ya hifadhi ya Kilimanjaro ni kwenye msitu wa asili katika eneo la Ubetu Samanga wilayani Rombo na eneo la Mandara wilaya ya Marangu. Moto huo ulidhibitiwa na kuzimwa na vikosi vyetu vya Jeshi la Ulinzi Tanzania TPDF, askari wa Jeshi la Uhifadhi, Jeshi la Akiba Mgambo kutoka wilaya za Rombo na Longido na Jeshi la Polisi kutoka mkoa wa Kilimanjaro. Tukio hili limesababisha hasara, hofu na kuteketea kwa kilomita za mraba 33 za uoto wa asili, uharibifu wa mandhari ya ukanda wa juu wa hifadhi na kuteketeza viumbe mbalimbali. Hata hivyo, kutokana na jitihada za serikali na wadau, tumeweza kuokoa maeneo muhimu ya utalii kwa kupanda mlima ambayo yamebaki salama na hivyo shughuli ya utalii kuendelea kama kawaida. Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na changamoto ya moto inayojitokeza kwenye maeneo ya hifadhi ikiwemo mlima Kilimanjaro, naielekeza Wizara ya Maliasili na Utalii kushirikiana kwa karibu na TANAPA pamoja na KINAPA katika kuhakikisha kuwa: moja, kinaundwa kitengo ndani ya TANAPA na KINAPA cha kukabiliana na majanga au maafa yanayotokea ndani ya hifadhi. Mbili, kuwekeza kwenye matumizi ya teknolojia ya kisasa hususan katika tahadhari, utambuzi na uzimaji moto. Na tatu, kuimarisha shughuli za doria na uokoaji wa kushirikisha jamii na wadau. Mheshimiwa Spika, mwitikio wa wananchi na wadau wengine katika kuzima moto ulikuwa mkubwa na wengi walifanya kazi kwa ari kubwa na kuhakikisha zoezi la kuzima moto linaisha salama bila kuleta madhara kwa watalii au miundombinu ya shirika. Kwa mara nyingine, natoa shukrani za dhati kwa Wizara ya Maliasili na Utalii, pia shukrani za dhati kwa viongozi wa mkoa wa Kilimanjaro, majeshi yetu, TANAPA, KINAPA, taasisi nyingine za serikali pamoja na zisizokuwa za serikali, ikiwemo pia Scout, UVCCM, wananchi wa vijiji kutoka wilaya za Rombo, Siha, Moshi mjini na vijijini, pamoja na wadau wote walioshiriki kikamilifu katika uzimaji wa moto. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan itaendelea kuboresha uwezo wa kupambana na majanga kwa kuimarisha kitengo cha maafa, mifumo ya kisheria na ya kitaasisi na kutoa mafunzo ya pamoja kwa vyombo mbalimbali. Wakati wote serikali itahakikisha upatikanaji wa vifaa vya tahadhari, uokozi na utoaji huduma mapema kwa waathirika. Ya pili, utambuzi wa mifugo kwa kutumia hereni za kielektroniki. Mheshimiwa Spika, eneo la pili ambalo linatolea kauli leo ni zoezi linaloendelea nchini la utambuzi wa mifugo kwa kutumia hereni za kielektroniki. Itakumbukwa kuwa mwezi Oktoba mwaka 2021 serikali ilianza kufanya utambuzi wa mifugo kwa kutumia hereni za kielektroniki na kuisajili kwenye mfumo wa utambuzi ili kurahisisha ufuatiliaji wa mifugo na mazao yake. Hereni hizo zinaonyesha utambulisho wa utaifa wa mfugo wenyewe, zikifuatiwa na namba za mkoa mfugo unakotoka, namba za mamlaka ya serikali za mitaa mfugo ulipo, pamoja na namba zinazoonyesha taarifa mfugo na mfugaji. Namba hizo hutolewa na serikali na taarifa hizo za mfugo na mfugaji hutunzwa kwenye barcode ambazo hupatikana kielektroniki duniani kote. Mheshimiwa Spika, zoezi la utambuzi wa mifugo ni utekelezaji wa takwa la kisheria kulingana na sheria ya utambuzi, usajili na ufuatiliaji mifugo wa mwaka 2021 na kanuni zake za mwaka 2011. Naomba nirudie. Usajili na ufuatiliaji mifugo ya mwaka 2010 na kanuni zake za mwaka 2011. Hivyo, kukamilika kwa zoezi hilo kunawezesha ufuatiliaji wa mifugo yetu nchini kwa madhumuni mbalimbali ikiwemo kurasimisha umiliki wa mifugo kwa mfugaji mwenyewe na kukabiliana na magonjwa ya mlipuko sambamba na kuhamahama kwa mifugo kusikozingatia sheria. Mheshimiwa Spika, manufaa mengine ya zoezi hili ni kuimarisha kosafu ya mifugo, kuongeza thamani ya mifugo kwenye masoko, kuwezesha matumizi ya bima na upatikanaji wa mikopo kwa wafugaji, upatikanaji kwa urahisi wa mifugo iliyopotea au kuibiwa na kufanikisha sensa ya mifugo kwa ajili ya kuiwezesha serikali na wadau wengine kupanga mipango ya miundombinu, malisho na huduma nyingine za mifugo na wafugaji. Mheshimiwa Spika, utambuzi wa mifugo kwa kutumia hereni za kielektroniki ulipaswa kukamilika tarehe 31 Oktoba mwaka 2022. Hata hivyo, tangu kuanza utekelezaji wa kanuni husika mwaka 2021 hadi kufikia tarehe hiyo, idadi ya mifugo iliyotambuliwa na kusajiliwa ni 5,000 tu, milioni 5,068,616 tu, sawa na asilimia 11 ya lengo la kutambua mifugo milioni 45,920. Kufuatia hali hiyo, serikali ilitoa taarifa kwa umma kuhusu hatua iliyofikiwa na kuongeza muda wa utambuzi wa mifugo kwa hiari kwa tarehe 31 Disemba 2022, na baada ya hapo ingechukua hatua ya kisheria kwa wafugaji ambao mifugo yao haitokuwa na hereni. Mheshimiwa Spika, bei elekezi ya kuweka hereni za kielektroniki kwa mnyama mmoja ni shilingi 1750 kwa ng'ombe na punda shilingi 1000 kwa mbuzi na kondoo. Gharama hizi zimekuwa zikilalamikiwa na wafugaji kuwa ni kubwa tofauti na uhalisia na kwamba zoezi hilo linaendeshwa kibiashara badala ya huduma.